Anaumia Samia, anaumia ninapomtukana kumara mama yako, kumara baba yako, unafirana na kina Abduli. Yana muma, yana mnyongoneka. Abduli anachanganyikiwa. Oh, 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 jamani mtukana baba yangu jamani anajitukana mimi nafirana na unafirana na mama yako wewe Abduli, unafirana naye. Ndio. Nyie ayo yanawauma. Mauaji mmeojiweka madarakani kumuua John Pombe Magufuli kwanza, rais kwanza mmoja. Linawauma familia yake mpaka kesho, mpaka Mwenyezi Mungu atakapokuja. Ana mke na watoto ule marehemu Magufuli, John Pombe Magufuli. Nilikuwa ni rais wa wanyonge, wa bodaboda, bajaji, ya vitu gani, ya washona, ya shona suruali, macheleani, wakata nywele. Wote alikuwa ni rais yao. Lakini ulichokifanya, mmekatisha uhai wake, si ndio? Mmekatisha uhai wake. Wewe inakuuma au nyewe inawauma? Samia inawauma nyewe kuwatukana kwa mama zenu. Na bado toka amejiingia madarakani, Abdul umetoa amri watu wauawe ngapi? Watekwa ngapi na wauawe? Mamilioni ya maraki ya watu. Hayo yote haikuumi. Mmepoteza watoto wa watu, mmewaua na mmewazika wenyewe. Mamilioni ya maraki ya watu hayawaumi. Kwamba Rachel anawaumiza sana kuwatukana. Mimi nawatukana, mimi nawapasha, nawaambia life. Mbwa nye kabisa, takataka. Unajaribu, of course unajaribu sana. Umetuma watu wa nje sana, wengi sana wanifuatilie, wamtafute Rachel Dangwa kutoka Marekani sana tu. Na bado unasema kwamba utatumia nguvu zako zote, natumia nguvu zangu zote mpaka nimpate Rachel Dangwa. Kunipata mimi huyu. Mpaka unaingia kaburini abadan na kuapia. Nitakupata wewe Abduli tena sekunde. Tena sekunde, mpata Samia tena sekunde. Look you are back motherfucker. Lakini kulipata mimi Rachel D. Yani luka galagala bingilita balagala jinguluka. Yani fanya onga vovote matilo ni matilo. Kunipata Rachel Dangwa mimi ni never. Hunipati hata kwa dawa. Hunipati hata kwa dawa. Uje Japan unitafute. Umekuja mara ngapi? Na kungoja. Na kungoja. Tena ukija niambie kabisa. Waambie mabwana zako kwamba mwambie Rachel niko Japan namtafuta na mimi nitakuja nikutafute. Niambie uko sehemu gani, nitakufuata ulipo. Nitakufuata ulipo na watu wangu tutakufuata ulipo. Yaani unavyonitafuta mimi Abdul, na mimi ndo nakutafuta vile vile. Mama yako anavyonitafuta mimi ndo namtafuta vile vile. Na sio mimi tu, Watanganyika wote ndivyo wanawatafuta vile vile. Yaani nyewe watu wote mlioua hayawaingii kichwani. Hamjisikii vibaya. Wanasema hivi, mtoto akililia wembe mpe, tusije tukalaumiana. Nasemaga siku zote kinga ni bora kuliko nini? Tiba. Ni bora kama ni maongezi vitu mapema kuliko kusubiri it's too late. Too late, mtu anaweza kulaumu, jamani, ningejua, ningejua ni bora ningefanya hivi. Ningejua ni bora fanya kuliko baki unasema ningejua. Ningejua. Kinga ni bora kuliko ukawashikia kiuno Samia. Kwanza msaada wanatupa mdogo, visenji vyao vidogo vidogo, nini nywi nyinyi nywi nyinyi nywi nyinyi, who are you? Sasa hivi una great too late. Wanasema ulimi mdomo, kabla hujasema kitu inabidi ufikirie mara mbili. Wale watu wanatuma dawa Tanzania, wanatoa misaada, bado nchi yetu inahitaji misaada Tanzania. Bado hatuwezi kujitegemea wenyewe mpaka sasa hivi dunia nani Tanzania iko yula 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 yula, yani zungukoro. Wewe unaenda kuwashenga. Who are you? What do you think who are you? Sasa hivi nakwambia who you are. Umepeleka mpaka ndege Ghana ambayo haijai kwenda hata siku hii moja. Kwamba Ghana jamani, tunajua nenyewe mna shida, lakini sisi sasa hivi Nimebakia kolo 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 kolo. Samia, hujafanya kitu siku zote, fikiria. Hujaongea, we umejiamua kujiweka kuwa rais wa nchi baada ya kumua John Pombe Magufuli. Fikiria kwamba bwana, nimejiweka, itakuwaje? Ukiwa rais unaongoza vichwa vya watu tofauti tofauti. Umejiweka na hujachaguliwa, unajikoja sababu nimejiweka hapa, Nifanyeje Mungu wangu? Lazima uthink. Ukikurupuka nchi, dunia inakukurupukia. Ndio hivyo. Umekaa toka umejichagua. Ungekuwa umeshaenda Ulaya, Marekani, Japani, si nchi zote za Ulaya umeshazimaliza zote. Hata mara 50 ingekuwa imeshafika toka umejichagua. Lakini sasa hivi hata ndio kwanza umekanyaga Uarabuni baada ya kuwauzia migodi, madini, makaa ya mawe, kila kitu umewauzia. Abduli kaenda kule kabembeleza, katoa matako, kanyonya mboo zao, kawanyonya, wamemfila na kumfila na kumfila, anakunya piu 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 piu, kawabembeleza, mama aje jamani, mama aje, na bado yuko Arusha na anafilana na Sumai kwenye vyumba vyao pale Grand Melia Arusha. Wapenzi wangu, mnanielewa sijui? Yuko hapo Arusha kwenye Grand Melia Arusha. Hiyo hoteli ambayo nimeisema, mkihitaji tu hapo Grand Melia Arusha, iko hapo imejaa tele. Iko hapo imejaa tele, ndio yuko anafilana filana na kina Sumai. Kafilana na Warabu kule pu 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 pu. Aya sasa amkeni jamani. Bibi Kidude kapeleka kinembe Dubai. Bibi Kidude kapeleka kinembe wapi? Dubai. Kaenda kunyonya mapumbu ya nani ya Warabu. Kaenda kunyonya mapumbu kuwaomba tena misaada. Yaani umewauzia kila kitu. Halafu tena unaenda kuomba msaada uliowauzia vyako vyote. Mimi na hasira. Yaani umewauzia kila kitu. Kila kitu, kila kitu mwapelekea, kila kitu mwapa mpaka kinembe. Na una mimba miezi miwili ya Museveni, umepeleka tena kuchokonolewa. Wewe Bibi Kidude, wewe Samia, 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 acha masuala yako ya kiboya. Acha masuala yako ya kiboya. Sasa umeenda tena kuomba pesa. Wamenunua pesa wakakupa, umeuza vyote. Wanasemaga tukosa vyote usikose akili. Unajua huyu Bibi Kidude yuko hivi. Kipindi cha kampeni alinunua baskeli, akawapa wananchi wote, akawahonga vielfu, hakuna mtu asiyekuwa anaona vielfu 10 10, 20 20. Wajumbe waliongwa, walihonga wananchi, walifanya hivi. Akajua kwamba baada ya uchaguzi mapene yanarudi. Baada ya serikali alijua kwamba baada ya uchaguzi kama kawaida misaada inakuja, kwa sababu alikuwa anajua kwamba amefanya vile, wameona kabisa nguvu aliyoitumia ya kudanganyisha, ya kutaka wananchi wamchague. Lakini wananchi kwa kwambia tunaingia barabarani kudai haki yetu, hatukutaki. Tafuta kazi nyingine ya kufanya, hata kazi ya kuwa mama ntilie kama huyo mwanamke wako ushishe mnayefilana na kutombana, haina tatizo. Ukakimbia, ukaona kazi ni kwamba ngoja nichukue jeshi la Uganda, mashemeji zako ambaye bwana wako ni Museveni pia, ukachukua mabwana zako wa Zanzibar ambao kwako kwenu ni Zanzibar, kwamba njoeni muwaue Watanganyika, naona hawanielewi. Ukakosa kufikiria kwamba hii dunia sio ya babako na mamako Samia. Hii Hii dunia ina watu na watu wanaiangalia. Na ukiangalia Tanganyika inaangaliwa, ni kilikuwa kinaitwa kisiwa cha amani. Kisiwa cha nini? Cha amani. Ulivyokuwa mpumbavu, kichwa zero brain. Excuse me guys.